Okay, vile mnajua ni Gaucho, Ghetto President, mwanasoja wa Raila Amolo Odinga, tena mwanachama ya ODM. Nimeona nataka kujibu gavana wa Trans Nzoia Natembeya ama wanatembea, vile amesema ya kwamba Wajaluo community Raila anawatumia, wakishapiga kura ni watu wachache ndio wanapata kazi, Wajaluo wanahangaika au wako kwa hiyo serikali. Ni Raila anakulanga hiyo serikali peke yake na familia yake, na hiyo jinga lazima sasa watu wawache, na especially jamii ya Wajaluo waache kufuata Raila Odinga, anawatumia vibaya. Natembeya, nataka nikuambie kitu moja ya kwamba wewe ni mzee kuniliko, na umefanya kwa serikali sana kuliko hata Raila, na iko kitu ambayo unasahau, na watu wako wa Trans Nzoia especially Bukusu wanafaa wajue ya kwamba jamii ya Bukusu na mewapea respect kwa sababu nyinyi ndio jamii ambayo wamekwanga upinzani na group ya kina Raila iko early 90s 80s mpaka the late Wamalwa Kijana. Mnakuanga na watu smart na then pia mnakuanga watu stand na msimamo. Mambo yenyu ilianza kuharibika wakati wa Wetangula, ndio mambo zilianza kuchange. Hamkukuwa na watu ambayo wanasimamia kitu wanaamini. So nataka niambie Natembeya, kwa nini sisi jamii ya Wajaluo tunafuata Raila Odinga? Na unasema ya kwamba Raila Odinga akiingia kwa serikali anaingia peke yake, sisi kama wajamii Wajaluo hatufaidiki. Nataka nikuambie vile sisi Wajaluo tunafaidika kwa move yoyote ambayo Raila Odinga ana move. Saa zingine haujui ama unajua na unasahau. Hata hiyo kiti ambayo unakalia gavana, saa zingine hujui nani alipigana ili ikue leo utoke kwa county commissioner na kukuwa governor wa Trans Nzoia. Bado uko na polisi, uko na askari, unafikiri bado unashika watu kwa busaa ama kwa chang'aa. So nataka nikuambie kitu Natembeya. Jina la Odinga ukiongelelea na Luo community lazima uongee na heshima. Kwa sababu hii, wacha nikuambie kwa nini tumefaidika na move yote ya Raila Odinga. Raila Odinga wakati alisalamia Moi, umesema ya kwamba kila serikali anaingia na itusaidii. Akijoin Moi, hapo ndio sisi kama jamii ya Wajaluo tulipata city. Kisumu City iliingia wakati Raila Odinga alijoin kufanya kazi na Moi. Wakati Raila Odinga alifanya kazi na Kibaki, tukapata Kisumu International Airport ambayo Raila Odinga wakati aliingia kwa serikali tukapata airport. Ukipata airport na ukipata city, biashara hiyo area inaanza ku grow up. Inamaanisha sasa hii tunapata watalii kutoka nje, wakienda hawaendi na basi, wanaenda na ndege mpaka Kisumu. Inamaanisha hoteli za Kisumu zinapata wateja na wanapata investors, inapatikana huko Kisumu kwa sababu ya nini? City na Kisumu International Airport. Hiyo ni akisalamiana na Kibaki. Wakati Raila Odinga alijoin tena akakuja akakuwa na Kibaki, ndio tukapata constitution mpya. Juu Raila Odinga alijua Wajaluo, Luhya, watu wa Coast na area zingine kama Ukambani na wapi, na especially strongholds zake. Wakati amepingana na serikali, Moi aliwekanga ya kwamba ukipinga serikali maendeleo ikuji kwako, lazima tu utingize mkono ama lazima usupport serikali ndio upate maendeleo area yako. Raila alikaa chini na group ya kina Orengo wakasema hapana, wacha tulete county government ambayo leo hata nikikosana na serikali na watu wetu wakuwa upinzani, county government itafanya kazi kwa watu wetu. Inamaanisha tutakuwa na serikali na president yake, Kisumu iko na president yake, huko kwako sahii Trans Nzoia iko na serikali yake ambayo wewe ndio unaongoza. Tuko na Kakamega County, tuko na Murang'a County, tuko na Mombasa County. Watu wa Mombasa wanaweza fanya vitu zao bila kutegemea national government. Hata kama wanategemea national government, lakini tayari wanapata pesa kutoka kwa hiyo county yake. Hiyo ni serikali ambayo Raila Odinga alileta hiyo constitution ambayo hata we leo unanyambia, unapigia nduru, unaitwa gavana Natembeya. We hiyo wakati Raila Odinga wakipigana walete county government, nyinyi ndio mlikuwa mnapinga through nini, through serikali mkisema Raila Odinga analeta majimbo.
Wewe ulikuwa wakati OCPD ama OCS ama nini hiyo wakati mkipinga move ya Raila Odinga. Leo uliresign kutoka kwa county commissioner kukuja kukuwa governor wa Trans Nzoia. Hauhitaji hata President William Ruto, hauhitaji president yote, kwa sababu hiyo county government wewe mwenyewe ndio serikali. Hiyo ni Raila Odinga alipigana akaleta. So Raila Odinga anahitaji respect. Tunarudi tena wakati Raila Odinga alisalamiana na Uhuru Muigai Kenyatta, tukapata port, Kisumu port, ambao sasa hivi tunaweza fanya biashara na Congo, Rwanda, Uganda na huko side za Congo. Rahisi, vitu zitakuwa inaingia, tutakuwa na port, Kisumu port. Nani ameleta hiyo kitu? Salamu yake na Uhuru Muigai Kenyatta. Raila Odinga aongelelei kupea watu wawili ama mtu mmoja kazi hapo watu wataandikwa wengi kwa hiyo port. Wataandika Waluhya, wataandika Wakikuyu watafanya biashara hapo, Kisii watafanya biashara hapo, kila tribe watafanya biashara hapo, na vitu zao zitaingia kutoka Uganda, Congo na wapi. Hiyo nani amefanya hiyo kitu ifanyike? Ni Raila Amolo Odinga. Move yote Raila Odinga ana makingi sisi kama jamii na Western Kenya, hata saa hii nyinyi mnapata hizo vitu kwa sababu ya move na sacrifice ambayo Raila Odinga ana sacrifice. Raila Odinga pigangi hesabu ya ujinga, anafanyanga hesabu ya kuona mbele na nini itafanyika. So saa zile unataja jina Raila Odinga, unaitaja na heshima. That's why mimi Gaucho na support Raila Odinga through kithni or ndekni. Na naambia hata jamii yetu wale wanakujanga kwa TikTok, Twitter, wapi wanatusi Raila Odinga, lazima ujue Raila Odinga amesacrifice kuleta vitu gapi Kenya hii. Hii democracy ambayo leo unaweza simama na utusi president, ni Raila Odinga amefanya. Leo unaweza ongea mbaya kuhusu president. Enzi wa Moi ambayo wewe ulifanyia Moi, unajua wakina Biwott wangekupoteza zamani, wangepoteza hata kina Gachagua zamani. Raila Odinga alileta new constitution ambayo sahii hata DCI hawezi kuchukua rais. So mimi nataka nikuambie, juzi akisalamia William Ruto, alisalamia ili alete peace Kenya, isiende njia ya Congo, isiende njia ya Libya, isiende njia ya Tunisia. Watu wakasema ya kwamba amesaliti Gen Z, eti hiyo Raila Odinga ni msaliti. Raila Odinga aliona mbele. Raila apart from kukuwa mwanasiasa, yeye pia ni mwanabiashara. Saa hii nchi ikiharibika, ichomeke, itachomekea kila mtu. Unaona? Juu zingine wewe ulitoka kwa county commission na huna hata hoteli. Unaona, sasa ndio unaiba pesa ya county ukijenga hoteli. Unaona? So me my friend, move ya Raila Odinga sasa hivi vile alisalamia Uhuru nani William Ruto, tuko na waziri wawili tuko na John Mbadi, tuko pale na Opiyo Wandayi, tuko na Ali Hassan Joho, tuko na Oparanya. Ni jukumu ya hao watu sasa ya kusaidia watu wao. Oparanya ku make sure ameempower Waluhya, Mbadi ni ku make sure ameempower watu wetu wakina Opiyo Wandayi the same. Raila Odinga anapendanga hii nchi sana Natembeya kuliko vile anajipenda. So mimi nataka nikuambie na naambia watu wetu, wale watu wajui historia ya Raila Odinga, lazima ufuatilie kwa nini Raila Odinga na akijoin hizo serikali tuna benefit gani aji. Iko vitu zingine sasa hitaji Raila Odinga kutusaidia sisi kama jamii, ni wakina Opiyo Wandayi au wabunge ambao wamepata viti na jina yake au ma county governors kupata nini na jina yake, kwa sababu anatengenezanga platform watu wengine. Au watu sasa ni jukumu yao kwa empower wale watu wadogo ambao wako chini. So nataka nikuambie Natembeya, saa zingine unajifanya ya kwamba hujui kitu Raila Odinga ameshinda akipigania, ama unajua na unajifanya. Raila Odinga amesimama na hii nchi kuliko mtu yeyote. Raila Odinga amesacrifice vitu mingi yeye na familia yake kuliko mtu yeyote. Raila Odinga akikuwa ndani, wewe ulikuwa askari. Akisuffer, alikuwa bibi yake ikikuwa bila bwana, wewe ulikuwa unasherehekea na bibi yako. Unaona? So mimi nataka kuambia ya kwamba ule mtu anaongea juu ya Raila Odinga, please tumia heshima. Tumia heshima sana kuhusu. Sio Raila Odinga tumfuati kwa sababu eti tunasema, "Oh, Raila Odinga ni kama cult, tunamfuata kama cult." Zile vitu Raila Odinga amefanya, ametenda na tumeona vile watu wa Kristo wanaimbanga eti ametenda maajabu na tuwezi tuelezea. Raila ametenda maajabu, ametenda maajabu. So Natembeya, play na jina ya Mudavadi, play na jina ya Wetangula umezoea, lakini jina la Odinga wachana nayo. Wewe na ule mlevi wa cocaine, ule anavuta bangi mingi, ule anaitwa na nini, Peter Salasya, ule anadinywa matako, lazima murespect Raila Odinga or else tutawalazimisha murespect. Asante na Mungu awabariki.